Naam, mfuatiliaji wetu, kama ndo unajiunga nasi ni kusii tu, bado hujachelewa. Hii ni Msimbazi TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Isa Osman, nikikuletea simulizi ambayo inapatikana hapa Tabata, kijiwe cha trafiki ambalo kina wapenzi wengi wa soka ambao wanakaa katika eneo hili, na hapa niko na Faza hapa. Faza, kwanza shikamoo.
Marhaba, karibu sana.
Asante. Jina lako nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Dizele, natokea hapa Tabata Dar West.
Naam, natokea hapa Tabata Da West. Naam, maswali yangu yamejikita hasa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Wanalunyasi Simba Sports Club, wakiwa katika kampeni ya kuisaka hatua ya nusu fainali ambayo wanadai mashabiki wengi kwamba iko mbele ya mikono ya mafarao wa Misri Al Ahly, bingwa mtetezi mara 11 wa ligi ya mabingwa barani Afrika, bingwa mtetezi wa ligi hili lililopita msimu ulioisha. Leo anakwenda kukutana na mwana wa Lunyasi, mwekundu wa Msimbazi, katika hatua hii akiwa na matarajio makubwa ya kusonga mbele, akiwa amechoka kuitwa mwaka robo. We unaizungumzia vipi ukiwa umetoka kupoteza bao 1-0 hasa katika uwanja wa nyumbani Estadio Benjamin Mkapa, na unakwenda Cairo Misri kwenda kukutana na mafarao wa Misri wakiwa na uhitaji mechi kwa kila namna? We unazungumza nini kuelekea katika mchezo huu?
Ya kama wanachama na washabiki wa Simba, juu ya mechi yetu ya marudiano bado hatujaikatia tamaa. Kama ulifuatilia vizuri kwenye mechi ya awali ambayo ilichezeka hapa Benjamin Mkapa, timu yetu haikucheza vibaya, haikucheza vibaya. Hata ukiangalia mazingira ya goli tulilofungwa ilikuwa ni mistake ndogo. Ukija ukiangalia aina ya mashambulizi waliotufanyia golini kwetu yalikuwa ni machache sana. Kwa hiyo juu ya mechi ya marudiano, 70% tuna uhakika Simba inaenda kufanya vizuri, ila
Umeweza kufungwa hapa nyumbani, una hakika utakwenda kumfunga ugenini ukiwa ni mgeni na ikiwa ndio mechi ya maamuzi, mechi ya hatima, tuseme ni mechi ya mkondo wa pili, mechi ya lala kwa buriani. Al Ahly anahitaji matamanio yake na matarajio yake kila mwaka anaposhiriki kombe hili, yeye malengo yake ni kuchukua, lengo lilojiwekea wewe ni kufika hatua ya nusu fainali. Ni level mbili tofauti ambazo zinajionyesha. Una hakika unaweza kumtoa Al Ahly akiwa na faida ya goli moja ambalo amelipata hapa nyumbani?
Ya Al Ahly wa leo si Al Ahly yule ambayo tuliokuwa tunamtambua. Sasa hivi Al Ahly amebadilika, pamoja na timu zetu za Tanzania zimebadilika. Al Ahly anaweza kufungwa kwake kwa aina ya mpira anaocheza, ila cha msingi kuna mabadiliko kadhaa Simba kama Simba inatakiwa iyafanye, na hii litahusu zaidi benchi la ufundi, hasa kwenye matumizi ya wachezaji. Wachezaji ambao watatakiwa watumike ni wale ambao watakwenda kuipressure Al Ahly na kusababisha kupata goli la mapema ambalo litaweza kubadili taswira na uchezaji wa Al Ahly katika mchezo wa pili.
Katika mchezo wa pili itakwenda kubadili taswira na mabadiliko ambayo wameweza kuyapata Al Ahly hapa, faida ya goli moja wakiwa ugenini na wanakwenda kumalizia nyumbani. Tuzungumzie kuhusiana na ishu ya hasa goalkeeping. Goalkeeper Aishi Salum Manula ameweza kupata majeraha ya muda mrefu ambayo yatamweka nje ya uwanja. Je, wewe unadhani haitakuwa pengo ambalo linaweza likafanya mkapata hofu kuelekea katika mchezo huo?
Ukiangalia katika kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa hivi, ukiuliza swali hilo kwa mashabiki wote wa nchi hii, hawawezi wakalizungumzia eneo la goalkeeping. Eneo la goalkeeping hawawezi wakaligusa kwa sababu Ayubu ni golikipa ambaye anafanya vizuri kiasi kwamba hata mashabiki hawamfikirii kuumia kwa Manula. Timu yetu ya Simba ina mapungufu katika maeneo kadhaa, hasa eneo la ushambuliaji. Washambuliaji ambao wanaweza wakatupa matokeo kwa wakati, lakini pia timu yetu ina tatizo la kuwa na wachezaji wa eneo la mbele ambao ni wapambanaji. Kwa hiyo tuna ubutu wa safu ya ushambuliaji hasa eneo la standing striker na ile tunasema commitment ya wachezaji, wakiongezwa hari pamoja na kujitoa, lote linaweza likatokea.
Labda nikukatishe hapo. Labda nikukatishe hapo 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 ulipofika kwenye kwamba Kuna ubutu hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Unadhani kwenye eneo hilo hilo la ushambuliaji unahitaji magoli, unaweza kwenda kuifungua ngome ya Al Ahly ambayo inaongozwa na Mohamed Al Shenali akiwa golini?
Ya, inaweza ikafunguka kwa kutumia baadhi ya wachezaji wakipewa imani. Kwa mfano, ukimzungumzia Luis Miquissone kwenye mechi ijayo alitakiwa aanze, na mchezaji kama Saido Ntibazonkiza alitakiwa aanzie sabu. Upande mmoja acheze Luis Miquissone, upande mwingine acheze Kibu Dennis. Chini ya striker acheze Clatous Chota Chama, na striker amtafute striker pasi, asitumie force number 9. Force number 9 ilituchelewesha hapa katika kutafuta ushindi. Amtumie yule striker passe, either Jobe. Jobe ana mapungufu yake, lakini ana faida zake katika kusumbua eneo la defenders. Hata alipoingia kipindi cha pili uliona mabadiliko, lakini kuna mmoja Ntibazonkiza na Chama ukiwaanzisha kwa wakati mmoja, uharaka wa ushambuliaji huwa unapungua. Kwa hiyo hilo ni swala la kocha na benchi la ufundi kwa ujumla.
Naam, tumalize kwa kuzungumzia swala la hasa eneo la umaliziaji. Unadhani Simba ilifeli wapi ile siku kuweza, ilitengeneza nafasi nyingi, ilipesi kwa nguvu, iliweza kumtafuta Al Ahly, lakini Al Ahly walionyesha kucheza mechi, yani kama walicheza mechi kwa mipango hivi, ni kama mechi walikuwa wanacheza wameshapata goli moja. Ni wana Simba walijisifia kwa mashambulizi ambayo wameyapeleka langoni kwamba tumemzidi position, ila ushindi ukabaki kuwa kwa Al Ahly. Aliweza kulinda goli lake huku yakabaki maneno kwamba tumemshambulia. Unadhani ni kipi ambacho kinakupa jeuri na matumaini hasa unapokwenda katika mchezo huo wa nyumbani wa mwisho ambao ndio mechi ya hatima na mechi unakwenda kumalizia ugenini?
Ya, kwenye mechi ya awali kuna maeneo kadhaa yalitufelisha. Eneo la kwanza lilikuwa sabu. Mwalimu alikosea kufanya sabu na hasa kumtoa Kanuti. Ile mechi ya kutakiwa atoke Kanuti, lakini baada ya kutoka Kanuti pressure golini mwa Al Ahly ilipungua. Kwa hiyo nafikiri mechi hii ataona namna nzuri ya kumtumia Kanuti na matumizi ya hawa viungo watatu Bakari Saa, Ngoma na Mzamiru. Kwenye mechi ya kushambulia zaidi anatakiwa amtumie Mzamiru na Kanuti. Hapa chini amtumie holding midfielder hata Ngoma. Lakini Kanuti anakuofa, anafika boksi la mpinzani na anafika kwenye boksi lake. Mzamiru anafika kwenye boksi la mpinzani na anafika kwenye boksi lake. Bakari Saa na Ngoma ni wachezaji wanaocheza pacha ya chini ambaye hawasogei sana juu. Kwa hiyo mwalimu ile mechi ya kwanza baada ya kumtoa Kanuti, ushambuliaji na pressure kwa Al Ahly ilipungua na beki za Al Ahly zilianza kurelax kwa sababu palikuwa hakuna mtu wa kuwasumbua, na isitoshe pale Simba ilitumia ile force number 9 kwa Ntibazonkiza na rotation ya Chama, kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa wale kuwakaba, lakini baadaye alipoingia Jobe na Luis Miquissone, aina ya uchezaji wa Al Ahly ulibadilika na Simba ikaanza kupressure upande wa backline.
Simba ikaanza kupresha, ni maneno yake Faza huyu akimaliza kwa kusema Simba ikaanza kupresha. Ni moja kati ya maneno ambayo ameyatoa hapa kwa taswira ya mchezo uliopita. Ameweza kuelezea machache kati ya mengi yaliyotokea katika mchezo ule, moja katika michezo bora kuwahi kutokea. Jina langu ni Hisa Osman, nikikujuza yale ambayo yalikuwa yakiendelea katika kijiwe hichi cha Tabata, kijiwe cha Tafi wao wakikiita hivyo, ila kina wapenzi wengi wa soka. Jina langu ni Isa Osman, na kusihi tena usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Endelea kutufuatilia.